Bwana Yesu asifiwe wapendwa, haleluya. It is a moment tena tuko karibu kwenda kucelebrate our 25th day December. Mpendwa, ningependa ufahamu kwamba katika hii kucelebrate bado kuna njia nyingi za sisi kuinuka na kuna njia nyingi za sisi kudidimia. What am I saying? Kuna wengi ambao siku ya leo ambao tutaenda kucelebrate kuzaliwa kwa Yesu. Kuna wengi wataongozwa na Roho, kuna wengi watabebwa, kuna wengi watajihisi wamefika mahali na kuna wengi bado watapoteza vingi. Mpendwa, ningependa kukueleza kwamba hii ni festival ambayo shetani anatumianga sana kuabort vitu zetu vingi, kuabort destiny zetu nyingi, vision yetu nyingi. Kijana, wewe ni kijana ambao uko shuleni, mzazi ameuza ng'ombe, ameuza kila kitu uweze kusoma. Now to be allowed to go at this night today to go and celebrate kwa church is not a license for you to do sin. Let me tell you, you will do sin here, nobody will see. Nobody will realize, but you will never fake it unto the Lord, because the eye of the Lord is everywhere. Macho ya Bwana yako kila mahali na kila kitu unachokitenda Bwana anakijua, Bwana anakielewa. Mpendwa kijana, mpendwa mama, mpendwa baba, ningependa kuja mbele zako tena kwa unyenyekevu nikikuomba kwamba hii ni tarehe ambayo shetani anaweza abort kitu umebeba kikubwa kwa hiyo familia, ama ni siku ambayo Yesu anaweza ingia kwa maisha yako, azaliwe ndani yako, uwe kitu kipya tena. Ni wewe udecide kitu unafanya. Some of us, we are going to church to celebrate, and some are going to the bars to drink. Kila mtu ni decision yake atafanya kitu atafanya leo. Hakuna mtu ambaye amepewa ruhusa ya kucontrol mtu, lakini kila mtu tumepewa ruhusa ya kurekebisha mtu. Mpendwa, there's a vacuum in your heart today, and it's up to you to decide who will go to settle there. There's a vacuum in your heart today, and it's up to you to decide who is going to carry that. It is God or Satan. Wapendwa, today most of the abortions are going to be done in spiritual realm. Most of divorces are going to be done in spiritual realm, in men and in women also. And some of us, by the end of this festival ambayo ni day 25 hadi tarehe 1, kijana utakuja kupata kwamba January you are empty. Mama utastukia kwamba January you are empty because umewaste muda wako wote, hii festival yote umeabort kila kitu ambacho Bwana alikuwa amekupa, kitu ambacho tungekuwa tungekibeba na kukifanya kwa muda mchache, tumekipostpone kwa miaka ambayo inakuja mbele. This going tonight, kijana, si license yako ya kwenda kufanya sin. Ya wengine ametoka kutoka Nairobi wamekuja hapa nyumbani na sheng mingi, ni kweli. Wengine wametoka mashambani wamekuja town wanashtukia watu na masheng kutembea uchi. But be you, I want to tell you to be you, to be you, always be you. This is the moment, hata kama umejishika aje, hii ndio moment utapata majaribu kijana, we minister ambao uko kanisani madhabahuni. After madhabahuni leo umeinua Bwana, umetukuza Bwana katika kweli na haki. This is the moment ambao utapata kamsichana kingine karembo katakuja kuuliza mambo, usinisaidie namba yako, usitembee tembee, au unaenda kulala nini saa hizi mapema. This is the moment, hapo ndo shetani anajaribu kukupalilia iweze uweze kuabort. After umekubali, that's the moment una abort kila kitu. You become a singer, not a minister anymore. Una minister, una sing tu kanisani, hakuna wepo. Unakaa mtu uko na good voice msichana, lakini kwa sababu you are empty now, you don't have something that can change somebody's life. I want to give you this remembrance that in spiritual realm you can never cheat. Yes, you can cheat to the eyes of men, but in spiritual realm you can never cheat, brother. You can never cheat, mother. You can never cheat, sister. So it's up to you to be honest. And remember this, there's no day you will change the Bible. Now I do tell my youths kwamba kama huwezi badilisha Biblia basi ifate. Biblia inasema kwamba the wages of sin is death. Be sure there's something that you are going to carry tomorrow ambacho ni kitu kikubwa and destiny Mungu amekuwekea kubwa, but the wages of the sin utafanya leo ni kukiua kesho, na utang'ang'ana sana ukikipata. Masomo nayo unang'ang'ana kuelevate, be sure kwamba utarudi pale pale. Acha nikwambie, mababu zetu vitu walifanya hatujui, na nawaambianga kila saa, kila muda. Nao kusema tumeokoka kwa madhabahuni sio license kwamba shetani amekuachana na hapana, wewe ndio target. Ni vile tu anajaribu kupata kagap ya kukuingilia. Hata huku wapi akikuhook, That's why ataanza kukudrag vile anataka, ataanza kukudrag vile unataka. Mpendwa, this is the night of abortion. This is the night of abortion and this is the night of receiving. It's up to us to understand what do we want to receive for ourselves. In the book of Romans 12 verse 1 nasema, "I beseech you, brethren, keep your bodies as a living sacrifice." As a living sacrifice, ukikumbuka kwamba kuna kila kitu duniani Mungu ameweka kiko na ulinzi, ambacho mdomo kama ni mdomo, kama ni meno ameweka lips zichunge, kama ni macho ameweka kope zichunge, kama ni kila kitu ameweka, lakini roho hajaweka anything protect hiyo. So Biblia inasema kwamba chunga roho yako kuliko chochote unachokirithi duniani. Inamaanisha nini? Hii roho ni mahali ambapo ni makao ambao chenye utakubali kikae pale ni kitu ambacho umekubali kikudhuru wewe. Mpendwa, nakusii, mkijana, nakusii, nakusii tu, nakusii tu. Hell is real and heaven is real. Wengi watatoa Christ waeke X ambao ni Xmas na wengine wataweka Christ Mass. Those who are going to make it X to be the mass will go to the bar, celebrate, eat nyama choma, eat everything they want to eat. And by those who want to be uplifted by God, and they go to church and they're going to be energized and be born again, and God is going to be revived in them, in their bodies. Let me tell you, whenever you are, whatever you are going to do, you will never fake the spirit. And today, I assure you, many things are going to be aborted spiritually. Let that thing not be from you. Bro, tumeng'ang'ana sana kufika live ma tumefika leo. Hii kitu ya 3 minutes, 5 minutes or 10, 10, 10, 10 what? 10 minutes isifanye tu abort kila kitu ambacho tumeipata in a spiritual realm. Kama unataka tu celebrate maisha yako yote, use this festival vizuri, kureceive na kujipanga. But kama unataka uishi maisha ya kuregret, kusema huu mwaka ni wangu, huu mwaka ni wangu, huu mwaka ni wangu, utabaki pale pale mwaka wa busaa. Utabaki pale pale mwaka wa Guinness, utabaki pale pale mwaka wa Tusker, na wengine tutabaki pale pale mwaka wa kuinuliwa na kukaa restored. The thief come to steal, kill and destroy. Na Biblia haijatuonyesha siri, haijatueleza siri ambayo inatuonyesha kwamba shetani anakuja namna hii. Sasa sisi tunajua kwamba akikuja na mapembe nini? Sasa ingekuwa kama anakuja na mapembe, kila ng'ombe ingekuwa shetani, kila mbuzi ingekuwa shetani, kila mnyama angekuwa shetani mwenye mapembe, kwa sababu tungejua kama shetani anakuja kimapembe. Shetani anaweza kuja kwa hiari ya malaika, kijana. Anaweza kuja. Mimi ambao najua hapa kwamba ni minister Shidaji hapa, unaniamini kabisa, unasema huyu jamaa mtu Mungu amemtuma. I can be the person ambayo shetani anaweza tumia leo kukudeceive na kukuangusha. What am I saying? Not every minister ambayo utaweza muona na minister is from God. No. Some of the ministers ni minister ambao wamejiita. Tafadhali nakuomba nakusii, tufate Bwana, tumsii Bwana. Hii festival hii tusiangushe. Let us be born again. Revive. The grace of God is there for us. Anangoja tu nani ako tayari amnyeshe baraka. Let that be you, let that be me. Father, we give you glory, we give you honor. Tarry with us. In the mighty name of Jesus Christ, we pray and believe. Amen. Amen.